Yake. Hata na wewe leo hii mambo unayoyapitia, haijalishi unaumwa, haijalishi una shida gani, lakini tambua ya kwamba Mungu anakufahamu vizuri sana, alafu anakuandaa kuwa mtumishi. Anakufahamu zaidi ya vile unavyojifahamu. Pamoja na kwamba wewe leo unakuwa ni mzembe kwa maeneo mengine, lakini Mungu anakuambia anakuandaa kuwa mtumishi. Pamoja na kwamba siku nyingine huonekani kanisani, lakini point iko pale pale. Mungu anakuambia kwamba anakuandaa kuwa mtumishi. Lazima uwe mwangalifu sana katika kila maeneo unaokwenda, katika kila imani unazokutana nazo, uwe mwaminifu sana, kwa sababu nitokea siku hiyo walikuja watu mbalimbali na imani tofauti. Wengine wakisema njoo kanisani kwetu tutakupa kipindi, wengine wakisema twende mkoa fulani tumeona una kitu, lakini bado sauti ya Mungu ilikataa. Sikiliza, Mungu anakuandaa, alichoweka ni halisi, kina wakati wake wa kutokea. Usijilinganishe na watu wengine ambao ni feki, wao walishaharibu zamani, walipofika wamefika, hawana pa kwenda, ndio mwisho. Lakini wewe huwezi kufika pale, unapita zaidi ya pale. Sikiliza, watumishi wote wakubwa unaowajua wewe, unawajua ni hapa Tanzania, pengine hawajulikani. Hiyo sio kanuni ya Mungu. Kama maarufu maarufu ni kwao kwa sababu ni Tanzania, lakini kanuni ya Injili ni kwamba wewe utafanya kazi utajulikana ulimwenguni kote. Hiyo ndio kanuni ya Injili. Watu hao wanaobeba nguvu nyingine huwa wanachukua vipande tu kwa kuwasukuma kwa muda, baadaye muda ukisha anainuliwa mtu mwingine, lakini mtumishi wa Mungu hata akifa alama yake inabaki. Na ndio maana leo tunawatamka watu waliopita, tunawasema kama wakina Moses Kulola, ni kwa sababu walisimama katika roho na kweli, alama zao zimebaki. Hiyo ndio kanuni ya Mungu, na maneno yao yanaishi ukiyasikiliza mpaka leo. Bado shuhuda zipo kwa watu zinasambaa. Yeye hayupo, lakini kile ambacho Mungu alipanda ndani mwake hakijaondoka, kipo kinaambaa. Sikiliza, hata kama utaondoka wewe, lakini kile ambacho Mungu ameweka ndani kitaambaa kwa watoto wako na watu wengine. Watakumbuka, watasema kuna fulani alisema kitu fulani, au mtu fulani alinifundisha mafundisho fulani, yatawasaidia watu milele na milele, au fulani aliniombea nikafunguliwa, yatawasaidia watu. Lakini hawa ndio mwisho wao umefika hapa, wanajulikana ni hapa tu, hawaendi kokote, ndio imeisha. Na kama hela walizozipata ndio hizo zimefika hapo. Watajenga majumba na magorofa, sio makanisa. Watajenga mali zao, watanunua magari, mwisho wa siku wanakufa, yatauzwa, yatapigwa mnada. Hiyo ndio kazi ya shetani. Shetani hana faida zaidi ya roho yako anayoitaka, lakini Mungu ana faida na roho zetu pamoja na mambo yake. Ndio maana Biblia inasema nakutakasa kwa sababu ya kazi yangu. Yaani Mungu kutakasa sisi kwa sababu ya kazi yake mwenyewe, anaangalia faida kwa ajili ya watu wengine, lakini shetani anataka kuvune kwanza wewe, hakuweke roho hapo, baada hapo afuate na wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi lazima tuseme, tumwambie Mungu kwamba hapana, tunatamani kwenda mbele, tunatamani kuhubiri. Jitamkie maneno mazuri kwenye maisha yako. Acha kujilaumu mara kwa mara. Oh, yani nilichokifanya nimekuwa kama mpumbavu. Yani si mwaka jana si ningefanya hivi. Yani sijafanya, nimekuwa mjinga kweli kweli. Kadri unaposema maneno ya ovyo yanaumba kitu kichwani. Tamka kitu kwenye maisha yako, kwenye huduma yako. Wewe sema mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa, nitakayehubiri Injili nje na nje. Hata kama wakidharau, wakicheka, wasema wewe mtumishi wa Mungu mkubwa, unaenda kuhubiri chini, Kichina unakijua, najua huna cha kujibu, lakini kwa uwezo wa Mungu unaweza ukaenda ukasema nilienda mahali fulani katika kabila fulani, wanazungumza kilugha tupu hapo kanisani, lakini ule mchungaji alisema mtumishi wa Mungu, kwa sababu una kitu, hebu mhudumie huyu mama. Yule mama alipofika pale alianza kuongea kilugha mwanzo mwisho, na kile kilugha mimi sikijue, lakini Roho Mtakatifu alinijalia kukamata zile pointi anazozitaka, na niliomba kwa pointi hizo hizo na Mungu akafanya. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa lugha zote. Wewe ndio una matabaka ya lugha, lakini kama Mungu yuko ndani yako una uwezo wa kutambua lugha yoyote yoyote ile unaweza kuijua. Wewe tu cha msingi jiachilie mbele za Bwana. Mimi nasema tena, mlioko hapa, nyinyi ni watumishi wa Mungu wakubwa. Nyinyi ndio mtakayeharibu wenyewe na nyinyi ndio mtakayejenga wenyewe. Mkiamua kujenga, Mungu atawajenga; mkiharibu, mtaharibikiwa. Sasa chagueni kujenga mbele za Bwana. Haleluya. Jiheshimu mwenyewe katika imani yako. Jiongoze mwenyewe katika imani yako, sio mpaka usukume sukume. Oh, unajua vipi leo Jumatano, vipi Ijumaa, vipi maombi umefunga? Tulisema kanisani kila Jumamosi tuna maombi ya kufunga na kuomba. Hata kusukuma mpaka ufuatiliwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu, jiongoze. Huwezi kuongoza watu wengine kama wewe mwenyewe kujiongoza umeshindwa, haiwezekani. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba tusipokuwa waaminifu katika mambo madogo, hata makubwa hatuyawezi. Jiongoze mwenyewe, jiongoze mwenyewe, ndipo Mungu atakupa dhamana ya kuongoza watu. Kama wewe huwezi kujiongoza mwenyewe, hata watu hawezi, utawaharibu tu, usijidanganye. Jiongoze mwenyewe, naongea tena, jiongoze mwenyewe. Yupo kijana mmoja yupo mkoani, kuna siku tulikuwa tunaongea tu, akaniuliza mchungaji, kanisa vipi? Nikamwambia kanisa inaendelea vizuri, lakini sisi tumechagua siku ya Jumamosi kama ni siku ya kufunga na kuomba kama kanisa. Nikachana hapo. Mara mwisho nampigia simu, anasema mchungaji, pamoja na kwamba kuniagiza tangu uliposema kwamba si kama kanisa tuna maombi ya kufunga na kuomba Jumamosi, na mimi nimeanza huko mkoani. Sikiliza, sifa ya kiongozi ni kujiongoza. Narudia tena, sifa ya kiongozi.
Ni kujiongoza ili Mungu akuamini. Lazima uweze kujisimamia mwenyewe, lazima uweze kukataa na kukubali, lazima uweze kupinga mambo ya ovyo na kuyakubali. Asikuongoze mtu mwingine, jiongoze mwenyewe. Roho Mtakatifu atakusaidia katika njia za kweli. Epusha maovu na mabaya, kataa. Lakini sifa ya kiongozi ni kujiongoza mwenyewe. Leo tunatamka michango, jiongoze mwenyewe kwenye michango. Leo tunatamka ibada, jiongoze mwenyewe kwenye ibada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha mpaka uulizwe. Kiongozi atakaye ukiulizwa, ndugu yangu, vipi ulifanya? Sema tokea siku ile nilifanya. Hiyo ndio sifa ya kiongozi. Sifa ya kiongozi ndivyo ilivyo sasa. Baba amriwi na mama kutafuta pesa kwa ajili ya kula. Baba akiamka asubuhi anakwenda mwenyewe, kwa sababu anajijua yeye ni baba, anajiongoza na Mungu anamtangulia. Ndivyo yalivyo mambo ya Mungu. Jiongoze katika Bwana, tembea katika Bwana, usifuate mitindo ya maisha ya watu wengine, maana mwisho wake ni mfupi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
alipo Bwana yanawezekana. Yote,
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
alipo Bwana yanawezekana. Uponyaji unawezekana na ushindi unawezekana. Alipo Bwana yanawezekana, na uzima unawezekana, nayo nguvu inawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Mara nyingi mahali ambapo Roho wa Mungu yupo yanawezekana yote. Yesu alipo yanawezekana. Hebu sasa tuombe, jiombee mwenyewe, jitamkie kitu kwenye maisha yako. Si vibaya kujiombea. Lazima ifike wakati unatenga muda unajiombea, unamwambia Bwana, niongoze katika hili na hili, nisaidie katika haya na haya. Utamke, umwambie Mungu kitu huko ukiamini inayotamka yanawezekana. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wa miungu kwa ajili ya somo hili. Somo hili limekuja kwa ajili yangu, kwa ajili yetu kama kanisa, kwamba Mungu tuondoe akili zetu, tuondoe mawazo yetu e Bwana, bali tukuamini wewe, kwa sababu yote yanawezekana Bwana, kama vile tulivyoyaona yaliyopita, shida mbalimbali. Kuna wengine wamepitia changamoto, matatizo mbalimbali, wakijua kwamba sijui kama nitavuka. Wengine matatizo ya ndoa, lakini Mungu umewasaidia wamevuka. E Bwana, tazama wakati huu ninasimama kama mtumishi wako, mimi ninatamka e Bwana, yale yote niliyotamkiwa tokea enzi nilipokuwa mdogo, yale mambo ya kifamilia, madhabahu za ukoo ambazo zinaona kwamba hakuna katika ukoo wetu mtumishi atakayesimama, atakayehubiri kwa mapana injili ya Bwana. Wananifuatilia kwa fimbo na vitu mbalimbali, wananifuatilia kwa roho mbalimbali chafu, e Bwana, kwa kuleta shida kwa watu wangu wa karibu, kwa kuleta shida e Bwana za magonjwa kwa wazazi na kadhalika, ili mradi ya kwamba nisiende mbele, nifike level nipotee kama wao walivyopotea. Na ndio maana leo ninabatili.
Katika ulimwengu wa roho ninajitamkia yaliyo mema. Baba, ninasema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Bwana ambaye umeniamini Bwana, umenihakiki katika ulimwengu wa roho kama wakili wako, niweze kuzisimama na kuzihubiri siri za Kristo, siri za Yesu. E Bwana, leo ninasema pamoja na yote yanayojitokeza, lakini ninakiri kama Petro aliyokiri kwamba wewe ni Yesu Masihi, na ukamwambia kwamba juu ya mwamba nitalijenga kanisa. Kweli umenijenga katika mwamba, e Bwana, wala malango ya kuzimu hawezi kunishinda mimi. Ninasema tena kuanzia leo hii mpaka siku zote za maisha yangu, malango ya kuzimu hayawezi kunishinda tena kwa jina la Yesu. Hata yaje na mbinu gani, hata yaje na mipango mikakati kutoka wapi, hata kama mbinu atakazozitumia ni mbinu alizojaribu katika maeneo mengine na zikafanikiwa, lakini kwangu nasema hawafanikiwi tena. Ninasema hamfanikiwi. Hata kama mmeandaa mauti katika maisha yangu, nasema hamfanikiwi na mauti yenu mtashindwa, hamwezi kufanikiwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninatamka tena, ninasema kila mauti mlioipanga, nasema mimi sifi kwa jina la Yesu Kristo. Kama mmenirushia magonjwa mkasema nitakufa, leo ninatamka mimi sifi, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama mmeniamlia kufeli, mmeniunganisha na madhabahu za kufeli, mkanileta kwenye ardhi ambayo imelaaniwa inayozaa mauti, leo ninasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba popote nitakapokanyaga nimepewa. Sasa mimi ndio ninaimiliki ardhi ya Tabata, ninaimiliki ardhi ya Masoko. Kila roho ya mauti inayochemka ndani ya ardhi hii, Baba, ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Mungu, ninaondoa kwa jina la Yesu. Asante, maana ni Mungu aliye hai. Kama umesema wanaoishi hapa ni watu ambao hawafanikiwi, wanaanzisha biashara haziendi, nasema hivi, mimi nitafanikiwa na biashara yangu itaenda kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante kwa sababu ninaye Mungu mwenye nguvu, ninaye Mungu mwenye uzima. Mungu, ninasema asante. Kama nyumba ninayokaa wanasema ile nyumba hajawahi mtu kukaa na akafanikiwa, nasema hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu, nitakaa na nitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante e Bwana. Hata kama wataenda kushtaki kuzimu, watakwenda chini ya bahari pasipoweza kufikika na wanadamu, watakwenda kuweka vikao. Hata kama vikao vyao watafanyia angani vya kunijadili na kusema tumfanyeje ili tumsofishe, nasema hivi, hata wajadilie wapi, maadamu chini ya jua hili, nasema hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninatamka tena, mimi ni mtumishi wa Mungu. Haijalishi leo nimeanza kuonekana au sijaanza kuonekana, nimeanza kuhubiri kwa spidi inayotakiwa au sijaanza kuhubiri kwa spidi inayotakiwa, lakini nakirie kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata kama ninapita kwenye kazi, kazi zingine ni chafu, wakati mwingine wanatuchafua kwa namna moja ama nyingine, watu tunaofanya nao kazi, lakini nasema hivi, sitachafuka. Mimi ni mtumishi wa Mungu, hawataniweza. Na kama kuna kamba wamenivuvia, kama kuna kamba wamenifunga katika miguu, leo ninasema hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaikakita, ninaiamuru kwa jina la Yesu. Petro alifungwa gerezani, yeye ni mtumishi, lakini wakampeleka gerezani, wakasema kwamba asubiri. Malaika wa Bwana akatembea kule kule gerezani, akamtoa Petro, akakata nyororo, akakata mageti aliyofunga, Petro akatoka nje. Na mimi Bwana ninasema hata kama kuna makomeo mbalimbali, hata kama kuna vitu mbalimbali vimenikamata, leo ninasema malaika wa Bwana aje na nitoke, e Bwana, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Ninatakiwa kuisema habari njema, kuihubiri habari njema, hata kama nimefungiwa na mapepo ya umaskini,